Uzinduzi wa kitabu cha uponyaji wa papo hapo.
Najaribu tu kukuonesha huyu ni mtu wa namna gani. Siku moja sasa nikawa namuuliza Mungu, huyu jamaa akitolewa sauti hatahubirije? Hawezi kuhubiri akiwa kwa ishara. Hata wewe usingekuwepo hapa aje mbele, usingeliweza kuelewa. Lakini suddenly Mungu akiwa mwema na mwaminifu juu yake, akampa uzima kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo kitabu cha mtu aliyekiandika ni mtu ambaye akimuelezea Mungu matendo aliyomfanyia, yeye mwenyewe tu ni ushuhuda wa kutosha. Wewe unajua mwaka 2020 jinsi corona ilivyobeba watumishi wa Mungu. Jinsi corona ilivyobeba watumishi wa Mungu. Tulikuwa na watumishi wa Mungu kama kina Peter Miti Mingi, tulikuwa na watumishi wa Mungu kama kina Mama Katale. Kwenye ile season ilikuwa ni season ya kubeba beba, ilikuwa ni season ya kubeba beba watumishi. Hakuna mtumishi aliyetangazwa anaumwa alafu akatoka salama. Yaani katika watumishi wote waliotangazwa mwaka jana, huyu ndiye peke yake anao ushuhuda wa kwamba yeye aliingia katika shida na ametoka akiwa ni. Kwa hiyo anapoandika kitabu Uponyaji wa Papo kwa Papo, hiki sio kitabu cha kukosa. Na nimeshangaa wakati nafuatilia zile clip ambazo amezitoa, ameandika magonjwa ambayo alitajwa kuwa nayo. Alitajwa ana corona.
Nililazwa hospitali siku 10 na nikapimwa na nikathibitishwa ya kwamba nina ugonjwa wa corona. Nikathibitishwa nina ugonjwa wa sukari. Nikathibitishwa nina ugonjwa wa moyo. Nikathibitishwa nina pressure ilikuwa zaidi ya 350 kwenda 400. Nikapimwa nina ugonjwa wa UTI ilikuwa imeathiri damu. Nikapimwa nikaambiwa mapafu yamejaa maji ni Amerika. Nikapimwa nikaambiwa figo zimefeli, asifanyi kazi.
Hivi huyo mtu anatokaje? Yaani ukikosa kwenye corona kisukari kinakuchomoa. Ukikosa kisukari, yani kuna vitu vyote alivyotajiwa ndio magonjwa ambayo yamebeba watu wengi. Lakini hayo yote kwa nini Mungu alimponya? Yamewekwa ndani ya hichi kitabu.
Andaa shilingi 25,000 yako kwa ajili ya kitabu cha maajabu.